Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Haya, kwa majina naitwa Wilson Mjungu. Mimi ndio leader wa Kenya Youth Association. Tumekuja hapa leo ku address rais wetu wa Kenya. Na mimi nataka kuambia rais, ulikuja na ajenda yako mizuri na ukauza na tukanunua. Kwanza mzuri sana ulisema Galana Kulalu, hapo hiyo food security. Tujuzi hapa huko nyuma tuliona imekuwa vested. Unga bado iko tu pale pale na inaendelea kupanda. Na wewe umenyamaza, unaendelea kutuuzia sera zingine. Kwanza tunataka ufuatilie hiyo Galana Kulalu, ndio mambo ya chakula, unga irudi chini. Kitu ya pili yenye nataka kuongelea rais, rais, saa hii hii Kenya ndio utafute kazi na upate kazi, lazima ukuwe umejua mtu. Hata ukiangalia hizi dockets zingine unapata kama wewe ni Mjaluo, unapata Wajaluo wamepangana kutoka kwa ofisi ya juu hadi chini, hapa ni Wajaluo. Ukipata ni Wakikuyu ni hivyo hivyo. So hivyo unapata kazi kulingana ni wewe unajua nani. Hapa hii Kenya tunafanya tubadilishe hii Kenya. Tusipobadilisha hii Kenya leo, Wakenya wenzangu, hatuwezi badilisha tena na haiwezi badilika tena. Nakwambia hapo ukweli leo ya hii. Mimi nataka kuambia wana Kenya, tunataka rais saa hii ukitaka kuapply kazi waweke kitu inaitwa digital automatic document verification. Hii tunataka kila Mkenya achukue document zake aweke kwa hiyo portal ya Public Service Commission, ndio wewe akitaka au wana Public Service Commission wakitaka kuandika watu, tumechoka na kuona wewe unasema kesho unapata, oh, tumeadvertise kazi fulani, tumeadvertise kazi hii, lakini hizo kazi huwezi pata. Unapata mwenye anapata kazi ni mwenye alikuwa kazi. So wewe mwenye una kazi, hao watu unaona hapa, hao watu hawana kazi. Unaona? Hao watu hawana kazi, na ndio upate hii kazi lazima ujue mtu, na kuna mtu anajua. Sasa mimi nataka kuambia rais, rais, weka automatic document verification. Ndio Mkenya yote akiweka document zake pale, anaandikwa kazi bila kujulikana anatoka pande gani. Unaangalia tu pale, unafanya pale tuliandika watu mpaka pande hii, tunataka kuchukua tena kwenda chini. Ndio sasa tutoe mambo ya ukabila. Hakuna kitu inatuua hii Kenya kama ukabila plus corruption. Corruption and tribalism will demonize hii Kenya kwa nini? Tusipoamka saa hii wana Kenya, hao watu watashinda wakitukula, watashinda wakituita majina, watashinda watakutanganya, lakini tutabaki pale pale. Mimi nataka kuambia rais, tafadhali, mimi sitaka kuambia tu kweli, weka hiyo kitu ndio Wakenya wote wapate kazi equally, because kuna ule mama mboga umeshinda ukisema hana kazi, mtoto wake hana kazi kwa sababu ajui mtu yote kwa serikali. Kitu ya pili nataka kuambia rais, hii Kenya tufanye zile vitu ulisema unataka tufanyie Wakenya. Usikuje na hii na ile haukumaliza. Ukimaliza ile kwanza ndio uanze hii ingine next time. Usitaka kumaliza kila kitu mara moja. Wataka pia education. Wewe utuambie ndio education ikuwe free inatakana nini na nini na nini. Tunataka junior secondary mpaka tertiary education university ikuwe free. Mwanazazi akuwe tu anajua anataka tu kulipa tu school fee kama ni chakula peke yake ama tu ma uniform peke yake. Because unataka tuambie tu president, hii kitu si ati iwezekani, inawezekana. Wewe fanya hivi, jua tu ile pesa inafaa itakikane kwa ile mwaka yote kurun school ya shule yote ya hii Kenya. Ndio at least Wakenya wote watakuwa na nini, watakuwa wanapumzika, kwa sababu shule ndio inafanya wazazi wote wanakuwa kwa depression because hawezi somesha wa shule. Hata hii goonism wetu tunasema hapa, hii goons. Hii goons inakuanga hapa kwa sababu watu wajaenda shule, watu hawana kazi, because watu wanasiasa wanawanunua kidogo kidogo, ndio wanakuja wanafanya hizo vurugo because hawana kazi, hawana pesa ya kujimaintain. So tunaambia bwana president, weka education ikuwe free na hata health. Health pia tunataka ikuwe free kwa sababu hizi mambo na useme x-ray ni 6000, hizi vitu tunataka utoe kabisa because hii unataka mtu amepata accident, unapata mtu anataka aende CT scan hana pesa, unapata mtu mbavu zake zimevunjika hana pesa. Wewe ukienda pale kwa national nini kwa nini ya serikali hii hospitali ya serikali hakuna mtu unaweza tibiwa hapo kama hujalipa pesa. SHA iwezi cover hiyo. Wewe unaambia imeweka SHA na SHA iwezi cover hiyo mambo na hiyo nini CT scan. So unapata mtu mwenye hana kazi, hana pesa, hawezi fanyia CT scan. Na hiyo is very important because unapata mtu ameumia, internal organs are bleeding and hakuna vitu pale SHA inaweza cover. SHA inafanya kazi kwa zile ugonjwa ndogo ndogo tunajua, lakini hii ya kunini ya ma CT scan na x-ray wewe unajigharamia. So hiyo ni SHA gani? Mimi nauliza president, ni SHA gani? Hii SHA ifanye kazi kama ni kufanya kazi kuanzia hizo ugonjwa zote zenye uko nayo mpaka juu. Unapata, unaelewa hapo? So nilikuwa nasema SHA Ifanye kazi vile inafaa, cover ugonjwa zote, si eti inakuwa limited. Hata kansa ifanye kazi. Na hii SHA pesa imeweka kwa SHA ni pesa kidogo sana. Iwezi hata saidia, hata ukitibiwa mara moja imeisha. Hata watoto hawezi pata hiyo nini, hawezi pata hiyo matibabu kama wewe umekuwa na ugonjwa kubwa na imetibiwa, watoto wako watakuwa wanaenda kutoa pesa. So hiyo mambo ya SHA unafaa uregulate, ama kama si hivyo, sema tu hospitali, bora tu kuwe na ID. Bora tu kuwe na ID. Ukikuwa na ID, wewe enda hospitali, wewe unafanya nini? Utibiwe. Because hii mambo ya SHA hii inafanya mambo na macartels. Mimi naomba serikali, Mr. President, tafadhali mwambie wa cartels, narudia tena, waambie wa cartels waachane na sekta ngapi?
Tatu.
Waachane na sekta ngapi?
Tatu.
Bunge, sekta ngapi?
Tatu.
Moja, health. Ya pili, education. Alafu ya tatu, waachane na security. Tafadhali. Because hizo ndio vitu zinatumiza Wakenya. Wewe ukitaka kuiba, iba kwa hizo sekta zingine. Na hata Hassan Joho, kitu inafanya hapa hatujui. Wewe una hata ukikwenda pale kwetu huko Migori, ma gold zinaua watu. Wewe uko hapa unaimba wa two term. Gold zinaua watu huko Migori, watu wanakuja wanachimba gold, wanaweka maburuti, unapata hata juzi kuna mtu aliuliwa huko. Wachina wanaua watu huko na mburuti. Na hizo vitu zinakuanga illegal. Na mnajua, mnajua na umenyamaza. Unasema kosa kuna mtu anaweza ongea mambo ya muruti huko Migori Nyatike. Hii kitu inafaa, hii Kenya tunafaa tu change. Na ndio tu change hii Kenya, sisi wana Kenya wote tunafaa tusimame imara ndio tupiganie hii nchi yetu. La sivyo hatuwezi badilisha hii Kenya kama tumenyamaza tukiongea kando kando. Tusimame imara ndio tupiganie hii yetu. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
So tunamwambia Bwana President, focus na agenda zako na uhakikishe waambie wa cartels waachane na mambo ngapi?
Tatu.
Mambo ni ngapi?
Tatu.
Waachane na health, security na education.